Okay, kuna mtu anaitwa Ni swala la ushahidi.
Ni swala la ushahidi.
Kuna mtu anaitwa Godi Miracle Ministry. Yeye anasema kwamba huyu mzee anamtetea ndugu yake, ni ngumu sana Lissu kushinda. Kwanza wengi wanamuunga mkono ndio hawa sio wapiga kura, kwamba wanamuunga mkono Mheshimiwa Lissu wengi sio wapiga kura. Sasa amenitengenezea swali hapa, wewe katika hawa watu wawili, kwanza tumeanza haujaeleza unamuunga mkono nani? Sasa kati ya Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Mbowe, wewe ungetamani kumuona nani akiwa kiongozi wa Chadema japo wewe sio mwana Chadema?
Hilo swali ndugu yangu hunitendee haki. Hunitendee haki kwa sababu unataka mimi niseme ni nani kati ya hawa wawili ninampendelea. Hunitendee haki kwa sababu nina mgongano wa kimaslahi wa moja kwa moja. Unanipata? Nani bwana nini Tundu ni mdogo wangu wa kuzaliwa, baba moja mama moja, wa tano kutoka mimi. Wewe ni ndugu yangu wa damu. Alafu bwana ushasema mwanzoni nani Mheshimiwa Mbowe, vile vile sisi familia ya Mzee Lissu tunamtambua kwamba ni mwanafamilia ya kwetu.
Mheshimiwa Mbowe.
Mheshimiwa Mbowe, hasa tukitambua uamuzi sahihi aliyofanya hiyo tarehe 7 mwezi wa 9 2017 kwamba huyu ndugu yetu kapigwa risasi ili akapate matibabu bora apelekwe nini Nairobi. Alitoa huo uamuzi na historia inaonyesha kwamba ule uamuzi ulikuwa ni sahihi, kwa sababu kama asingeenda Nairobi hatujui kitu gani kingetokea. Na ni Mbowe huyo huyo alitumia miezi 4 akimuuguza ndugu yetu kuanzia huo mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 12 alivyohamishwa kwenda Ubelgiji kwa matibabu zaidi. Kwa hivyo sisi mimi pamoja na nadhani na familia ya kwangu, Mbowe ni part of the family. Kwa hiyo unaponiambia mimi nichague nani kati ya hawa wawili, unaniuliza swali la kichokozi. Unanipata? Usiniweke huko. Kwa sababu nikikwambia kwamba kati ya hawa wawili mimi nitampendelea Lissu, wewe na wengine, na huyu anauliza swali, ni kwa sababu ya ndugu yake. Unaelewa?
Yeah.
Utaleta swali la nyongeza kwamba ni kwa sababu ya nini?
Ya ndugu yake.
Ndugu yake, kwa sababu ni ndugu yake, na wala sio kwa sababu ya
uwezo
wa kuwa nini? Wa kuwa kiongozi. Kwa hiyo swali hilo sitapenda nilijibu. Ingawaje ninalo. Ingawaje ninalo ndugu yangu.
Ungekuwa mjumbe na maana kura yako unajua pa kuipeleka.
Kabisa kabisa. Na ninalo kwa sababu so far mimi nimesikiliza ile hotuba ya nia yake ya kugombea hii hapa
ya Mheshimiwa Lissu
ya Mheshimiwa Lissu ambayo ameeleza ni kwa nini nagombea uwenyekiti, kwa nini anadhani yeye ni bora, kwa nini anadhani yeye ndio anayepaswa kuchaguliwa sasa hivi awe mwenyekiti wa Chadema. Katoa nini? Katoa sababu zake.
Na ya Mbowe pia ulipata?
Ya Mbowe sijaipata. Zaidi ya kumsikiliza kwenye hotuba aliyotoa siku ile alipotangaza kwamba Atatoa uamuzi baada ya masaa 48.
Okay.
Lakini nilichompata pale, amesema yeye anabeba, ndivyo nilivyomwelewa, yeye anabeba history na kumbukumbu ya Chadema. Ana institutional memory kama alivyosema, ana institutional memory ya chama cha Chadema zaidi ya mtu mwingine yoyote. Na ni kweli Mheshimiwa Mbowe ni mwanachama mwanzilishi wa Chadema kilipoanzishwa huo mwaka elfu mbili na ni lini walianza?
1993.
1993, 94. Ni mwanzilishi. Kwa hivyo ana record, nilivyomwelewa anasema ana record nzuri huko nyuma, na kwa hivyo ana haki ya kuendelea kuwa mwenyekiti kwa miaka 5 zaidi, ili ang'atuke au astaafu akifikia miaka 68 kama walivyokuwa wenye viti waliomtangulia.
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 Sawa.
Kwa hivyo sijaona yale maono yake. Program of work ni kitu gani atakifanya kama ambavyo akichaguliwa zaidi ya nini? Zaidi ya nini? Zaidi ya hiyo ya Lissu.
Ya hiyo ya Lissu. Sawa, turudi hapo.
Nimeona vile vile na nini andiko la Charles Odera yule aliyetoa nini mgombea wa tatu.
Mgombea wa tatu sasa hivi ambaye hatuna uhakika kama karudisha fomu.
Hatuna uhakika kama atarudisha fomu. Amekuja kwangu kanionyesha andiko lake, kaniomba na hela nimchangie nini, nilimpa kidogo.
Umchekie fomu.
Nimempa kidogo.
Anaenda kugombea na mdogo wako lakini umempa kidogo ya fomu.
Kidogo. Ya fomu kwa kuonyesha ujasiri kwamba na yeye ana haki ya kufanya nini, ya kugombea.
Ya kugombea.
Ni sawa sawa. Sasa kama atashinda au atakuwa msindikizaji, hii ni jambo jingine.
Okay. Sawa. Uhusiano wa familia yako sasa
Kwa hivyo ndio hivyo.
ndio hivyo sawa.
Lissu damu, damu, damu.
Wa kwako damu, Mbowe wa kwako.
Ndo Mbowe wa kwangu.
Okay, sawa.
Unaelewa?
Ya, uhusiano wenu baada ya huu mchakato wa uchaguzi umeimarisha uhusiano wenu wa hiyo damu, kwa maana nyinyi familia na Mbowe, Mheshimiwa Lissu na Mbowe, au kuna changamoto baada ya mchakato huu kuanza?
Sioni kama kiufamilia uhusiano wetu na Mbowe umebadilika kwa sababu tu mdogo wetu amegombea, anagombea nafasi yake. Mimi sijawasiliana na Mheshimiwa Mbowe hizi siku za karibuni nijue nini, nijue msimamo wake. Nijue msimamo wake. Lakini kwa kiasi nilichomsikia anasema bado Tundu ni rafiki yake ambao wamekuwa pamoja nini muda mrefu. Angalau wanasema hivyo. Sasa kama ni kwa mdomo au nini, hiyo mimi sijui.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.